Tabora, karibu Toronto.
CCM, CCM. CCM,
Katika kuadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, mjumbe wa Kamati Kuu Taifa wa chama hiki ambaye pia ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa anawasili mkoani Kigoma na kupokewa na maelfu ya wana CCM mahali hapa.
Dr. Samia Suluhu Hassan toka ameingia madarakani ametuagiza watumishi wa serikali kuanzia mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa mpaka huku chini kwa wakurugenzi na wakuu wa idara kutekeleza yaliyoko humu ndani. Kila mmoja
Akihutubia maelfu ya wananchi katika uwanja wa Umoja wilayani Kasulu, anawahakikishia Watanzania kuwa chama cha CCM kipo imara na kinaendelea kuwatumikia wananchi kupitia ilani ya uchaguzi ambayo inatekelezwa kwa mafanikio makubwa katika sekta ya uchumi, elimu, afya, maji, miundombinu, nishati, utalii pamoja na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa.
Ilani hii inawatumikia Watanzania wote. Ridhaa mlioitoa kwa CCM mtaona mafanikio yake. Dr. Samia Suluhu Hassan toka ameingia madarakani, kwanza amejikita na kujipambanua katika kuboresha uchumi wa nchi hii katika nyanja mbalimbali. Kwanza ameweza kuwafanya Watanzania wafanyabiashara wawe huru, kwamba kila mmoja afanye biashara anaona inamletea tija. Lakini pili, ameita wawekezaji wa ndani hata wa nje kuja kuwekeza hapa nchini. Unataka kuja kulima, njoo ulime, ulime vizuri, mashamba makubwa ambayo tutakuwa na faida nayo. Lakini kama unataka kujenga, jenga kiwanda kikubwa, zalisha, nataka tupate bidhaa hapa hapa. Hayo ametuelekeza na yanaendelea kutekelezwa kwenye uwekezaji.
Kupitia maadhimisho haya, Waziri Mkuu amezindua mpango wa ugawaji wa kadi za wanachama za kielektroniki kwa mkoa wa Kigoma kwa wanachama wapya 400 wa CCM wa wilaya ya Kasulu, ambapo kimkoa katika maadhimisho haya jumla ya wanachama wapya 2162 wamejiunga na chama hiki.
Nyie wote mashahidi, na hasa mkoa huu ulikuwa uwezi kutoka hapa Kasulu kwenda Kibondo ukiwa na uhakika kama utafika salama. Ulikuwa uwezi kutoka pale Uvinza kwenda Kaliua eti upite humo Malagarasi humo ukiwa salama. Nyie ni mashahidi. Uwezi kutoka Kakonko pale kwenda Nyakanazi ukiwa salama. Utoke Nyakanazi kwenda Ngara, ukifika lazima uingie msikitini au kanisani kushukuru Mungu. Leo hii ilani ya Chama cha Mapinduzi imetaka watendaji wa serikali wasimamie ilani ya uchaguzi na amani na utulivu kwenye maeneo haya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kigoma, Jamali Tamim, anawataka Watanzania kutumia vizuri maboresho ya miundombinu ya elimu kwa kuwaandikisha na kuwapeleka watoto shule kwa kuzingatia kuwa serikali kwa sasa inagharamia elimu ya msingi hadi sekondari.
Ilikuwa ni kazi ngumu sana kupata elimu kwa sekondari kwa wakati ule, hasa sisi tunaotoka vijijini. Unaweza ukachaguliwa lakini shule imejaa. Private hatuna uwezo, wazazi wetu hawakuwa na uwezo, walikuwa ni watu maskini, wafanyakazi. Kwa hiyo tulibaki kwa sababu ya kutokuwa na shule nyingi za sekondari. Ndugu zangu, ni leo kuna shule ni utitiri. Labda wewe ushindwe kumpeleka mtoto wako shuleni, hata ukifungua mlango unaangalia shule ya kata ile, unataka nini tena? Sasa nashangaa wazazi, kama hamwapeleki watoto wenu shuleni, mnakaa na watoto shuleni. Elimu iko nyumbani kwako, unapata elimu bure kutoka darasa la kwanza mpaka form 6 bure. Hicho kitu ndugu zangu ilikuwa hakuna. Leo shule zetu za kata zinatawala kwa kuongoza. Elimu hiyo ni ya bure ndugu zanguni.
Mbunge wa Kasulu mjini na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako anaishukuru serikali kwa kusimamia vyema utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Wanakasulu, tunaendelea kuona uimara wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumeona jinsi ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuwa ni chama ambacho kinathamini utu wa Tanzania, chama ambacho kinathamini amani, umoja na mshikamano miongoni mwa Tanzania.
Taifa hili limeendelea kuwa tulivu kwa sababu ya uongozi imara wa Chama cha Mapinduzi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.